Habari kikosi cha utulivu, karibu kwenye Deni la Fikra, sehemu ya kuchambua imani, tabia na maamuzi yanayotunyima amani, maendeleo na uwezo wetu wa ndani. Maana mara nyingi kinachoturudisha nyuma si pesa, ni mtazamo. Kazini ndiyo kunaweza kuonekana kama njia ya haraka ya kuonekana kuwa unategemewa, una bidii au unashirikiana vizuri na timu yako, lakini kila ndiyo inapokuja kwa gharama ya kupumzika, kuweka mipaka na kudumisha uwiano wa maisha, tunaanza kulipa riba. Tunalipa riba hiyo kwa njia ya msongo wa mawazo, kuchoka kupita kiasi na chuki ya ndani. Kujibebesha majukumu kupita kiasi kunaweza kuonekana kama kubaki kazini hadi usiku mara moja tu, lakini baadaye inakuwa ni kama tabia ya kila siku. Kunaweza kusikika kama nitashughulikia, ilhali tayari una majukumu mengi. Kunaweza kuhisiwa kama huwezi kusema hapana bila kumvunja mtu moyo au hata kuhatarisha wadhifa wako. Lakini ukweli ni huu: kila mara unaposema ndiyo kwa kitu kinachokuchosha, unachukua mkopo juu ya ustawi wako wa baadaye. Kama lilivyo deni la kifedha na deni la fikra hukua kwa riba. Mwishowe utalipa zaidi ya ulichokikopa, kwa nguvu, kwa afya yako na vile vile kwa furaha yako. Ushindi wa kweli ni jifunze kupumua kabla ya kukubali jukumu. Anza kwa kujiuliza, je, nina uwezo wa kushughulikia hili kwa sasa? Je, hili linaendana na vipaumbele vyangu? Kusema hapana unapohitaji si ubinafsi, ni mbinu ya kujilinda kistratejia. Kama kipindi cha leo kimekufanya kufikiria, kutulia au kuona kwa jicho jipya, mshirikishe na mwingine anayehitaji ukumbusho huu. Mpaka wakati mwingine, jifunze upya, jikomboe, jirekebishe kwa utulivu wako wa akili.